Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na mada na kipindi hiki ambacho tayari kimeshatolewa kwetu na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Ndio maana namshukuru Loba, maana ameniwezesha tena ili nije niwapatie hata kwa sekunde ngapi hata dakika ngapi mpate kujua yale ambayo tumeyapokea, ule ukweli ambao umeletwa, ukweli ambao umekuja kwa ajili ya kutubadilisha sote tunaopenda kujua ukweli na ambao tunaamini kwamba tutapata ule uzima ambao wanaita uzima wa milele. Siku ya leo tutaenda kuongelea kuhusiana na Kristo wa kweli, yaani tutaongelea unyenyekevu na ukuu wa Kristo. Na tunaposema Kristo hatujaongelea Yesu, hapana. Maana kuna tofauti kati ya Kristo na Yesu. Maana Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, lakini Yesu haimaanishi kitu chochote, kwa sababu hilo ni jina ambalo waliliunda wakaliweka na wakalipachika katika hizo wanazoita kwamba ni Biblia za kisasa. Lakini kiukweli kabisa huyu muhusika hajawahi kuwepo, ila nyuma ya jina hilo kunajificha demon ambayo inajulikana kwa jina halisi kabisa la asili kwa jina la Mitele. Na nafikiri kwamba tayari tumeshaongelea sana mambo kama hayo kuhusiana na kuonyesha wapendwa ambao wanasema kwamba kwa nini nyinyi mnakuja kusema kwamba huyu Yesu hajawahi kuwepo wakati tunafanya miujiza? Kuna wengine ambao tulikuwa wagonjwa lakini tumepona. Sasa namna gani mnakuja kusema kwamba oh, Yesu hajawahi kuwepo, oh, ni uongo, namna gani? Lakini tumeshawaonyesha kwamba kuna njama zaidi sana ambayo iko nyuma kuhusiana na haya mambo, ndugu zangu. Ila sitaingia ndani zaidi sana kuhusiana na hilo, ila tutaenda kuonyesha sasa yule ambaye tunaita kwamba ni Jokisabe, ambaye ni Kristo wa kweli, tuonyeshe ni namna gani alivyokuwa. Maana walio wengi hawajaelewa, hawajapenya zaidi sana ni nani Jokisabe. Jokisabe huwezi ukamlinganisha na huyu anayeita kwamba ni Yesu. No, kwa sababu hata Jokisabe huwezi ukamlinganisha na huyu mnayeita Mungu, sijui Yehova Elohim El Shaddai, maana yeye wazifa huko chini. Yani tutaenda kuonyesha ni nani Jokisabe na muone namna gani unyenyekevu aliokuwa nao, yani unyenyekevu pamoja na ukuu aliokuwa nao, kwa sababu sasa tunajua kwamba alikuja katika hali inayoonekana katika Afrika ya mababu ambayo ni wasi. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Esombe sura yake ya 39 mstari wa kwanza hadi 14. Esombe ndio yule ambao watabadilisha majina yake, aidha jina lake watamuita kwamba ataitwa sijui Sauli, aidha Paulo, mambo kama hayo. Lakini tunajua kwamba jina lake halisi kabisa, maana alikuwa ni mweusi. Maana mambo ya kiroho ni swala la rangi. Mitume wote, manabii wote ambao walitumwa walikuwa tu wa rangi ya watu weusi. Sio ubaguzi, sio kujipendekeza, sio kujifariji, bali ni ukweli halisi ambao upo, ambao ulikuwepo na ambao utabaki kama gisi ulivyokuwa. Ndio maana tutaenda katika Esombe 39 mstari wa kwanza hadi 14, ambaye anaanza kusema ikiwa kuna kutia moyo katika Jokisabe na wapili, ikiwa kuna faraja katika upendo, ikiwa kuna ushirika na wamundi kama neno, ikiwa kuna zabuni na huruma, basi ili furaha yangu ikamilike, iweni na nia zile zile, upendo sawa, hisia sawa, tafuteni umoja kulingana na neno. Tunasimama wapendwa, alafu tunaingia ndani ya maneno ambayo Esombe aliyoyatoa. Kwa hiyo Esombe hapa anaongea na wale ambao wamekubali ukweli, ambao walisikia mafundisho ya Jokisabe, ambao waliendelea kusikiliza pia kutoka kwa mitume mbalimbali wa Jokisabe. Sasa anawaambia kwamba ikiwa nyinyi mmekuja mmekubali ukweli huu wa neno la Loba Tete, kuna vitu ambavyo mnatakiwa kuvitimiza. Kuna sheria, kuna amri, kuna maagizo ambayo lazima mpitie hayo. Na kati ya maagizo hayo anawaomba na kusema kwamba muwe na nia moja. Hakuishia hapo, akasema upendo sawa, pia hisia yenu iwe moja, na akamalizia kusema kwamba umoja uwepo kulingana na neno. Mnapoangalia hizo zote wanazoziita kwamba ni dini ambazo zinasemekana kwamba zimefunuliwa, mnapoangalia gisi walivyo wanavyoenenda katika mwendo wao, mtakuja kuona kwamba kati yao hakuna huruma, kati yao hakuna umoja. Yani wanapambana wao kwa wao. Yani kila mmoja anapenda kujiinua ili kujionyesha kwamba ni yeye ndiye anayejua, ni yeye ndiye aliye na ufunuo, ni yeye ndiye Lakini wote wanasema kwamba Mungu ni huyu mmoja, lakini tena wanapenda kusema kwamba ni roho mmoja ambaye anawavuvia wote. Lakini cha kushangaza ni kwamba wote wanaovuviwa na roho mmoja, wote wanaotumia Mungu mmoja, lakini maelewano hayapo, hakuna umoja kati yao. Lakini Esombe hapa anatuambia sisi ambao tumekubali ukweli huu wa neno la Loba kwamba tunatakiwa kuwa na umoja kulingana na neno, tuwe na umoja kulingana na neno. Alafu anaendelea kusema kwamba msifanye neno lolote kwa kushindana wala kwa utukufu wa hali inayoonekana. Iweni na unyenyekevu kulingana na neno. Kwa sababu ikiwa Esombe anasema haya ni kwa sababu anajua mambo gisi yanavyotendeka kwa baadhi ya watu. Esombe anajua ni nini anachokimaanisha. Kwa sababu mnapoangalia katika hizo dini, kwa sababu ndio hapo tunapowaonyesha kwamba ukweli ahumo na umoja ahumo, aiza aupo, mtaona kwamba kuna baadhi ya hao wanaojiita kwamba ni manabii, wanaojiita kwamba ni wachungaji, sijui ni watumishi wa huyu wanayeita kwamba ni Mungu. Waadhi kati yao watachukua simu na wataanza kupiga simu ndani ya hizo wanazosema kwamba ni mikusanyiko, aiza hiyo mikusanyiko, wanasema kwamba wanaongea na Mungu, na wale walio pale ambao ni waumini wao wanakubali na wanaamini kwamba kweli kweli hao wanaoita kwamba ni mitume wao kwamba wanaongea na Mungu. Ina maana kwamba Mungu anapiga simu, sasa wanampigia Mungu simu na anaongea. Haya yote ni katika lengo la kufanya nini? Ni katika lengo la kupenda kujionyesha na kuambia wengine kwamba yeye anayefanya hivyo ni tofauti na wengine. Yaani yeye amepata mamlaka ambayo wengine hawajapewa. Kwa hiyo lazima atatafuta kile ambacho anaweza akafanya ili wale wengine wapate kuonekana kwamba wao hawana uwezo zaidi sana kuliko yeye. Na hawaishii hapo. Mtawasikia wengine wanasema kwamba sijui Yesu aliwatokea, aliwapatia funguo ili waende kukomboa watu. Na kuna wengine ambao wanaenda mbali zaidi hadi kusema kwamba wanaongea na Mungu macho kwa macho, mdomo kwa mdomo, kwamba Mungu amewaambia, Mungu akasema nendeni, Mungu akasema fanyeni hili. Hayo yote lengo ni nini? Lengo ni kupenda kufanya watu wengine wapate kuamini kwamba wamepewa huduma iliyo kuu kuliko watu wengine. Bali Esombe anasema kwamba msifanye neno lolote kwa kushindana, kwa sababu huo sio umoja. Yeyote ambaye amekuja katika ukweli wa neno la Loba hana haja ya kufanya shindano kulingana na hali hii inayoonekana, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo msifanye neno lolote kwa kushindana wala kwa utukufu wa hali inayoonekana. Msifanye kitu kwa sababu watu wawasifie. Msifanye kitu kwa sababu watu waone kwamba nyinyi mnapenda ukweli, lazima mnapenda neno. No, bali iweni na unyenyekevu kulingana na neno. Kwa hiyo ili kujua siri ya unyenyekevu, ndugu zangu, mnatakiwa kwanza kupitia katika shule ya neno la Loba ili mjue unyenyekevu ni kitu gani. Unyenyekevu sio kuvaa mavazi na kuweka mikono hivi mnatembea kwamba labda mnanyenyekea. No, hapana. Lakini hata matendo yenyewe yataonyesha, yatajizirisha kwa kila mmoja. Esombe anaendelea kusema kwamba kila mmoja wenu badala ya kuangalia tu faida zake mwenyewe, aangalie pia zile za wengine kulingana na neno. Na huo ndio umoja ambao Esombe anaendelea kusema, ambao Esombe anapenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, nyinyi mlio katika ukweli, msiwe kama wengine ambao hawana umoja, wanaojiangalia wenyewe, wanaoangalia maslahi zao wenyewe. Na hayo ndio mtayaona hata ndani ya hiyo mikusanyiko. Mtasikia kwamba huyu anajiita mchungaji, lakini hajui hata mtu nani kondoo yake, aiza kondoo wake analala wapi, anaishi wapi, ana njaa, anaumwa. Hilo si tatizo lake, bali tatizo alilo nalo ni kuangalia amekuja na nini katika mkono wake, ameweka nini humo. Na hapo ndipo atajionyesha kwamba yeye ndiye anayetakiwa kupewa, lakini hajui ni nini kinachotendeka kwa muumini wake. Hajui ikiwa friji imejaa haizi iko utupu, hana tatizo. Lakini anatuambia mnapokuja katika hizi huduma, katika mkutano, lazima muweke sadaka, lazima muweke hili, lazima muweke lile. Hayo ndio mambo. Upendo hakuna, hakuna kuonea wengine huruma, kwa sababu tutawaambia ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hilo. Ndio maana Esombe anaendelea kusema tena, muwe na tabia hii ya kuishi kati yenu. Hiyo ndio tabia nzuri, kuwa na umoja, upendo kulingana na neno, kwa sababu ndivyo inavyofaa mtu anapounganishwa na Jokisabe na wapili. Kwa hiyo sisi ambao tumo humu katika ukweli wa neno la Luba, walio ndani wanaweza wakashuhudia ni namna gani tunavyoenenda sisi kati yetu sisi.
Hey, loba. Lakini walio wengi walio nje wako pale tu wanafikiri, sijui ni dini nyingine mpya, ni imani lingine mpya, sijui wao wanapenda kutusi. Na huo ni ukweli halisi, kwa sababu dini zote katika dunia zote ni za uongo. Nasema, narudilia tena, nakaza maneno yangu na najua ni nini ninachokiongea. Hata wale wanaojiita kwamba ni manabii, wanaojiita kwamba ni mitume, sijui wanasema sijui wanafanya miujiza, sijui wanafanya watu wengine wanafufua watu, wote wanajua kwamba wanachokifanya ni uongo mtupu. Wanajua. Ai. Kwa sababu ni tofauti kati ya mtu ambaye anafanya kitu hajui, lakini wanajua, wanatambua kwamba wao ni waongo, wanalolifanya ni uongo mtupu wote. Msitanie na mambo ya kiroho ndugu zangu. Sasa tutaenda kuonyesha Jokisabe ni nani. Maana walio wengi hawajui Jokisabe. Tunaposema Jokisabe ndio nini tena? Mbona mnatuletea? Sijui Biblia walitangaza, walitabiri kwamba siku za mwisho kutakuja manabii wa uongo. Acheni hivyo ndugu zangu. Yote hapo yameandikwa ndani ya Biblia Kala Tambale, kwa sababu wezi walikuja, majambazi walikuja, na lengo la jambazi ni kupora, kuiba na kuangamiza. Na hilo ndio jambo ambao walipenda kufanya kwa ajili ya taifa, dhidi ya taifa la kweli, la muumba pekee wa kweli ambaye ni Loba, ambaye halinganishwi na chochote. Tutaenda kuonyesha Jokisabe ni nani, maana walio wengi hawajui Jokisabe ni nani. Tunaposema Jokisabe wanafikiri kwamba tunasema labda hao sijui anakuja kuchukua nafasi ya Yesu. Hauwezi kumlinganisha Jokisabe na hiyo sijui huyu ambaye mnaita kwamba ni Yesu. Hakuna match, hakuna mchezo, kwa sababu mtaenda kuona Jokisabe ni nani. Hamwezi mkamlinganisha hata na huyu miungu yote ya dini zote, hamwezi mkalinganisha na Jokisabe. Maana tunajua hiyo miungu ya dini zote, tutaenda kuambia ni nini ambacho kiko nyuma. Sasa tunaposema kwamba Yesu hajawahi kuwepo, walio wengi wanakasirika, wanaingia katika hasira, alafu wanaandika, oh, imani, utoe maisha yako kwa Yesu. Nitoe maisha yangu kwa Yesu ili nibaki na kitu gani? Nikitoa maisha yangu kwa Yesu nimefariki, nimekufa. Ni yatoe ili yawe nini? Na walio wengi wanafikiri kwamba tunachokiongea labda tunajua ni nini tunachokiongea. Tunajua ni nini tunachokiongea. Ikiwa mjue huyu Yesu, picha za kwanza kuwekwa ilikuwa ni picha ya mtoto wa mmoja wa papa ambaye anaitwa Cesare Borgia, ambao alikuwa na uhusiano na mwanaume, wakafanya picha yake wakaiweka, ndio picha ya kwanza kabisa. Alafu baadaye sasa waigizaji wengine wanaanza kucheza sasa baadaye. Na huyu ndio aliwekwa hapo ili kuwakilisha nani? Huyu wanayeita kwamba ni Yesu. Hata twende kuonyesha kwamba Jokisabe ni nani, kwa sababu walio wengi hawajui Jokisabe ni nani na ametokea wapi. Kitabu cha Esombe sura yake ya 39 mstari wa 5 inasema, wao ambao kabla ya uwepo usiokuwepo wako nje ya hali ya kiungu, aidha ya kimungu. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Wanawambia kwamba mzaliwa wa kwanza ambaye ni Jokisabe na mzaliwa wa pili ambaye tuko naye katika kipindi hiki Zulula 100 ambaye ni Mkudumane Kombo Muenjedi. Wanawambia wao wawili wako kabla ya uwepo usiokuwepo. Wao wapo kabla ya uwepo usiokuwepo. Sasa wengine watauliza uwepo usiokuwepo ni nini? Uwepo usiokuwepo ni kutokuwepo kwa uwepo, ndio maana yake. Yaani hakuja kuwa kitu ambacho mnaweza kusema kwamba kina umbo, kina nini, kina sura, kina nini. Wao wapo. Na tunaposema wapo, sio kwamba wana umbo fulani, no. Sasa hilo unaweza ukalipenya namna gani? Maana ili kwamba kitu kiwepo, lazima kutakuwepo kwamba uwepo usio, yani hicho kitu hakikuwepo. Muelewe vizuri. Ili kwamba kitu kiwepo, kwa kabla ya kuwepo kilikuwa hakipo. Sasa wao wapo nje ya uwepo usio kuwepo. Yaani ile sehemu ambapo uwepo haupo, wao wako nje ya hiyo sehemu. Sasa utaielewa namna gani? Utajua namna gani? Kwa hiyo ndio maana Yesu anawaambia wao ambao kabla ya uwepo usio kuwepo wako nje ya hali ya kimungu. Mzaliwa wa kwanza na wa pili, kabla ya uwepo usio kuwepo wapo. Na anaposema wapo ni katika hali nyingine, sio katika hali ya kiumbe. Aidha labda unaweza kusema kwamba labda walikuwa na umbo fulani. No. Kwa hiyo tunaposema kwamba wao wako nje, ya uwepo sio kuwepo, ina maana kwamba hiyo miungu yenu yote katika hali hii inayoonekana ambayo mnaabudu ilikuwa bado haijakuwepo, tuseme. Yaani haipo katika kipindi hicho. Msikilize kwa makini yule mnayeita Yehova, Yahweh, Elohim, El Shaddai, sijui Mwenyezi Mungu, aidha majina mengine ambayo mtampachika katika dini zote ambazo zinasemekana kwamba zipo katika dunia hii. Kabla hayo majina yote hayajakuwepo, hiyo miungu yenu haijakuwepo, mzaliwa wa kwanza na wa pili wapo, maana wapo nje ya uwepo usiokuwepo, na huko waliko hawana umbo lolote. Wao ambao kabla ya uwepo usiokuwepo wako nje ya hali ya kimungu, yaani neno mnalohita Mungu liko nje, wao wako nje na hiyo zana ya kusema Mungu, bila kutafuta kujitukuza ndani mwao kwa kuingia tutaendelea. Kwa hiyo miungu yote ya dini zote ambazo wanahita Muumba, Mungu Baba, Mungu Mwana, sijui majina yote ambayo watampatia, zote ni demon za kidini za daraja la juu, pamoja na demon za kivita za daraja la juu zilizo nyuma ya majina hayo mnayohita, mnayofikiri kwamba ni Mungu. Na hizo demon ambazo ziko nyuma ya hayo majina ndizo zinachukua nishati yenu, zinajilisha kutokuwa na ufahamu kwenu, aiza ufahamu wenu, kwa sababu mko katika ujinga bado. Ujinga sio tusi, lakini ujinga ni kutokuwa na ufahamu wa kitu fulani. Na sisi tunakuja kuwapatia maelezo ya nini mnachokifanya ili kwamba mpate kutoka katika hiyo hali ya ujinga na muwe na ufahamu na muwe na maarifa ya kile ambacho mnatakiwa kufuata. Kati yenu walio wengi kweli wasomi, mmesoma, mnajua kusoma, lakini namna gani mnashindwa kufanya utofauti kati ya ukweli na uongo? Ndugu zangu, chunguzeni kila kitu ambacho tunaongea, tunaleta vithibitisho. Ikiwa ni Biblia za kisasa tulitoa, kuna maandiko kadhaa ambayo tumetoa na vithibitisho. Angalieni, chunguzeni, na baada ya kuchunguza nyinyi wenyewe mfanye uamuzi. Lakini sio kwa sababu unasikia kitu haujawahi kusikia, mara ya kwanza unasikia kwamba Yesu hajawahi kuwepo, unaanza hasira, unatusi. No, usiwe mwepesi wa hasira. Ndivyo hata Biblia yenu inasema hivi. Chunguza vizuri na utakuja kuona kwamba yote tunayoongea ni ukweli halisia kwa 100%. Kwa hiyo kabla ya kuongea neno Mungu jinsi mnavyoita Jokisabe, yeye yupo tayari. Mzaliwa wa pili tayari yupo. Lakini hapa tunaongelea kwanza mzaliwa wa kwanza. Na mnapoangalia vizuri tafsiri ya neno Mungu, ni kiumbe cha juu, ni kiumbe kilicho na nguvu kuliko viumbe vyote. Na unaposema kwamba ni kiumbe, kuna neno kiumbe, yani ni kitu ambacho kimeumbwa. Kwa hiyo ikiwa Mungu ni kiumbe cha juu kilicho na nguvu kuliko viumbe vingine vyote, ina maana kwamba Mungu anabaki kuwa kiumbe tu. Na ikiwa Mungu ni kiumbe, yeye si muumba. Ndio maana kuna tofauti kati ya Mungu na muumba. Muumba anaumba kiumbe na kiumbe kimeumbwa na muumba. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa ndugu zangu. Lakini wanawaambia kwamba Jokisabe yeye yuko nje ya dhana hiyo. Yuko nje ya jina hilo. Kabla Mungu haja kuwepo, aiza dhana, aiza neno la Mungu kuwepo, Jokisabe yeye tayari yupo. Na ni lini mnaweza mkasema aiza kuongelea kuhusiana na Mungu, aiza uungu, aiza kiungu? Hayo mambo yanatokea ni lini unaweza ukasema? Ni wakati gani ambapo Jokisabe anaweza kachukua wadhifa huo? Sasa tutaenda kuonyesha hapo baadaye, ili muangalie utofauti kati ya Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli mweusi na huyu Mungu wenu ambaye mnaabudu ndani ya dini zote. Kitabu cha Mathayo, cha Yohana sura yake ya 4 mstari wa 24 katika Biblia za kisasa wanasema namna gani? Mungu ni roho. Yohana 4:24 wanasema Mungu ni roho. Roho ni mwili, ila sio mwili wa kimwili, hapana, ni mwili wa kiroho, yaani ni mwili. Hata mnaweza mkaona hayo katika kitabu cha Isaya sura yake ya 6. Mungu anakaa na vazi na pindo lake la vazi linaenea hekalu zima.
Kwa hiyo kuna watu ambao waliomuona Mungu, akina Musa, Haruni, Nadabu na wazee 70 wa Israeli walimuona Mungu wakala na kunywa. Waliona hata miguu ya Mungu, kwa sababu ni kiumbe, kinabaki kuwa kiumbe hata kama ni cha kiroho, lakini ni mwili, kwa sababu mwili wa kiroho ni mwili pia. Kwa hiyo anabaki kuwa kiumbe ambacho kinaonekana. Na kuna watu walio wengi zaidi sana katika Biblia za kisasa ambao walimuona Mungu na walikula na hawakufanywa kitu chochote. Kuna mara watasema Mungu hawezi akaonekana, huwezi ukamwona Mungu. Kuna wakati ambapo Mungu ameonekana. Hakuna mtu ambaye anaweza kumwona Mungu wakati wowote, na wengine walimuona. Sasa ni lini? Ukweli uko wapi kuhusiana na haya mambo wanayowapatia kila kukicha? Ndugu zangu, fanyeni angalisho, fanyeni angalisho. Nikupenda kuambia kwamba Mungu ambaye ulimwengu unaabudu, aza ulimwengu unamwabudu, ni demon yenye nguvu ya ajabu inayojificha nyuma ya jina ambalo mtaita Mungu. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu, huu ni kwa ajili ya upendo, sio kwa ajili ya kujisifu, sio kwa ajili ya kujionyesha, aidha sio kwa ajili ya utukufu wa hali inayoonekana, bali ni kwa ajili ya mapenzi ya neno lake Loba Tete. Ndugu zangu, mupate kuondoka katika hiyo zana. Sote tulikuwemo humo, sote tulikuwa tunaamini hayo, tulikuwa tukienda kila wakati katika mikusanyiko na tukifikiri kwamba labda tuko katika ukweli, ingawa tulikuwa na maswali mengi, lakini tulifikiri kwamba no, neno la Mungu haliwezi kuwa makosa, hakuwezi kuwa hili na hili. Lakini muda ukafika, sema no, chunguzeni vizuri. Kwa hiyo Esombe hapa anasema kwamba Jokisabe mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili, wao walikuwa kabla ya uwepo usio kuwepo. Ndio maana anasema wao ambao kabla ya uwepo usio kuwepo wako nje ya hali ya kimungu bila kutafuta kujitukuza ndani mwao kwa kuingia katika agizo kuu la vitu ambayo ni yao. Hiyo agizo kuu la vitu ni yao pia. Ilikuwa ni lazima kwanza kwa Jokisabe kujivua uweza, kujivua uweza. Hey, loba. Kwa nini Jokisabe alivua mamlaka? Kwa nini alivua uweza aliokuwa nao? Kwa sababu wanawambia ili kwamba apate kuingia katika agizo kuu la vitu, agizo kuu la vitu ambalo mnaweza mkachukua kama vile ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu aizo wa mbinguni ndio mtachukua, ingawa ni zaidi ya hapo. Lakini wanawaambia kwamba kwa sababu Jokisabe yeye yuko nje ya uwepo sio kuwepo, na ili kwamba apate kuingia katika uwepo ambamo ni katika agizo kuu la vitu, anatakiwa atoe baadhi ya nguvu zake, kwa sababu akishuka na zile nguvu ambazo anazo nje ya uwepo sio kuwepo, naweza nikasema labda ulimwengu wa kiroho hauwezi ukastahimili nguvu, labda unaweza sijui nini kupasuka, aweza kufanya sijui niongee namna gani, maana uweza wa Jokisabe ambaye yuko nje ya uwepo sio kuwepo, nguvu zake, mamlaka hayawezi kustahimili, yaani ulimwengu wa kiroho hauwezi. Hivi mnaelewa? Huyu ndio Jokisabe ambaye tunaongelea. Ndio maana alitakiwa kuvua uweza wake ili kutoka nje ya uwepo sio kuwepo na aingie katika uwepo, na huu uwepo ndio mtakaoita ufalme wa mbinguni. Yeye yuko nje ya uwepo usiokuwepo, nje ya mbinguni, nje ya ufalme wa mbinguni. Yeye yuko nje tena zaidi na zaidi, na huko aliko hana umbo lolote. Hey. Wao ambao kabla ya uwepo sio kuwepo wako nje ya hali ya kimungu bila kutafuta kujitukuza ndani mwao kwa kuingia katika agizo kuu la vitu ambayo ni yao. Ilikuwa ni lazima kwanza kwa Jokisabe kujivua uweza, kujivua uweza kutokana kwamba ulimwengu unaonekana na kimwili na wa astrali, ndio ulimwengu wa nafsi, pamoja na ule wa agizo kuu la vitu haukuundwa ili kudhibiti utitiri wa nguvu unaopitishwa moja kwa moja na Jokisabe katika hali yake ya nje ya uwepo usio kuwepo. Inaeleza umuhimu wa kujivua uwezo katika gurudumu la ajabu la wakati usioonekana. Kuna mabano, yani umilele. Maana yake ni nini? Walio wengi mtasikia mambo makubwa ambayo mtawahi kusikia, ndugu zangu. Ili mpate kuelewa, Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli yuko nje ya umilele. Ai loba. Mwe mnasema kwamba uzima wa milele hauna mwanzo na hauna mwisho. Inategemea hauna mwanzo hauna mwisho kwa nani? Kwa wewe ambao uko ndani, ndiyo hauna mwanzo hauna mwisho, kwa sababu ni duara. Mtu anapochora duara hawezi ukajua ni wapi ameanzia kuchora. Labda uwepo wakati alipoanza kuchora ndio ujue kwamba mwanzo ndio hapa na mwisho ndio hapa. Maana umilele ni duara na imewekwa hivyo, tunaweza kusema kimakusudi. Maana kabla ya roho ambayo mnaita malaika kuumbwa, ni kwanza kilichowekwa kwanza tayari ni umilele kwanza. Na huu umilele, Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli na mzaliwa wa pili wako nje ya umilele. Yaani umilele hauwaenehi katika Kiswahili ambacho kiko rahisi. Hawawezi wakaenea ndani ya umilele. Yaani uwepo wowote ule hauwezi ukawaenea. Uzima hauwezi ukawaenea. Kifo hakiwezi kuwaenea. Kwa hiyo Jokisabe yuko nje ya yote mnayoweza kufikiria aiza kutafakari. Huyu ndio Kristo wa kweli ambaye tunaongelea hapa. Kwa hiyo ili kuingia katika umilele ambapo unaweza mkaita sijui ufalme wa mbinguni aweza namna gani, Jokisabe alitakiwa avue mamlaka yake, avue uwezo wake ili kwamba apate kuingia, kwa sababu akija kama gisa alivyokuwa, haya anaharibu kila kitu. Bo, tukasema hivi, maana ni uwezo wa hali ya juu ambao huwezi ukavumilia na hauwezi ukavumilika. Kwa hiyo Jokisabe yuko nje ya umilele. Ndio maana kuna viumbe ambavyo vimo ndani ya umilele, wao wako nje ya umilele. Kwa hiyo unapoingia katika uzima wa milele, kwa tafsiri ambayo inajulikana, ni maisha yasiyokuwa na mwanzo wala mwisho. Inaeleweka kwa viumbe ambavyo viko pale, lakini kwa wale ambao wako nje, wao wanaona mwanzo na wanaona mwisho wa umilele. Maana umilele una mwanzo wake na ulianzia katika uwepo. Maana umilele ni kitu ambacho kipo, na mkielewa vizuri, umilele ni roho wa agizo kula vitu. Halo bae, na tuende polepole. Ndani ya Biblia ya kisasa wanawaambia kwamba Mungu ni roho, Yohana 4:24. Na pia katika Yohana wanasema Mungu ana uzima ndani mwake, naye akaliruhusu kwamba mwanaye ambaye wanaita Yesu awe na uzima pia ndani mwake. Mnaona, muelewe vizuri. Bali tunapoongelea Loba, yuko nje ya uzima, maana hana haja ya uzima. Kwa hiyo Jokisabe atajizirisha kutoka nje ya uwepo sio kuwepo na kuingia katika uwepo. Yaani uwepo sasa ndio umilele, na umilele ndio tunaweza tukasema ni agizo kula vitu humu, ambayo watachukua watasema kuwa ni ulimwengu wa ufalme wa Mungu. Sasa anapoingia katika umilele, ndipo sasa anaingia humu, ndipo atachukua sasa mwili. Kwa sababu akiwa nje ya uwepo sio kuwepo, yaani anapokuwa nje ya umilele hana mwili, hana umbo lolote. Sasa atakapoingia katika umilele, ndipo anatakiwa sasa awe na mwili ambao utaendana na umilele, tuseme, na hiyo nafasi. Sikilizeni kwa makini, kwa sababu nje ya umilele hakuna roho, hakuna nafsi na hakuna mwili. Nje ya umilele hakuna uwepo wa roho, hakuna uwepo wa mwili, hakuna uwepo wa nafsi nje ya umilele. Kwa hiyo ndio maana Jokisabe anapotoka nje ya uwepo sio kuwepo, hana umbo lolote. Yeye si roho, yeye si mwili, yeye si nafsi. Sasa atakapoingia katika umilele ndipo atachukua sasa mwili. Sasa huo mwili ndio tutaenda kuona. Hello ba.
Tumesema kwamba wakati unaposema uwepo usio kuwepo ni kutokuwepo kwa uwepo, si ndio? Ni kutokuwepo kwa uwepo wowote, ndio uwepo usio kuwepo. Na katika uwepo usio kuwepo hakuna roho, hakuna nafsi na hakuna mwili. Lakini ndio maana Mungu wenu nyinyi ambaye anaitwa Yehova Yahweh Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, hawezi kupenya zana ya uwepo usiokuwepo, kwa sababu yeye ana haja ya uzima ili kuishi. Ndivyo tulivyoona Yesu mwenyewe anasema kwamba Baba ana uzima ndani mwake, naye amefanya kwamba mwana naye apate kuwa na uzima, kwa sababu ni kwa sababu ya uzima ulimo ndani mwake ndio maana anaishi. Lakini Jokisabe yuko nje ya uzima, yuko nje ya umilele, yuko nje ya uwepo. Huu ndio tofauti kati ya Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli na hiyo miungu yenu yote ambayo mnaiita sijui nini na nini na nini, hakuna match. Esomeni endelea kusema, bila shaka ilimbidi kujivua uwezo ili aingie katika agizo kuu la vitu, yani uhalisia wa kiroho, ambako sasa alipokea hadhi yake ya uungu. Ni hapo sasa ndipo alipopata sasa mwili. Maana roho za agizo kuu la vitu mnaweza kusema malaika, mnaweza kusema kwamba ni Mungu. Haina tatizo kwa roho za agizo kuu la vitu kwa malaika, hilo linaeleweka, lakini wako zaidi, wako nje hata ya dhana ya Mungu, eh? Roho za agizo kuu la vitu. Hapo sasa ndipo Jokisabe alipopokea hadhi yake ya uungu. Na uungu ni tafsiri katika lugha hizi ambazo tunaongea nazo, lakini ndani ya Biblia Kala Tambale ina jina lingine ambalo tafsiri ndio hiyo tunasema uungu aiza kimungu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo hata zana ya neno Mungu haikuwepo. Haikuwepo. Yaani hiyo zana imeanzia katika viumbe ambavyo vimeanza kuumbwa sasa. Maana nikipenda kuongea haya labda wengine watabaki katika mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili, sio viumbe. Aha. Sasa ikiwa sio viumbe, ili kwamba uwe kiumbe, lazima unatakiwa kuwa na umbo lolote lile. Lakini unaambiwa kwamba Jokisabe amezaliwa wa kwanza na wa pili ambao wako nje ya uwepo sio kuwepo, wapo lakini hawana umbo lolote. Kwa hiyo sio viumbe, wao ni uzirisho. Aloba, no, siwezi nikaingia huko, inaweza ikachanganya wengine. Hadi kufikia hatua ya kuchukua hali inayoonekana kwa kufanana kimwili na mtu, kutambuliwa kama mtu wa kawaida na wengi. Na alipojiona kuwa kama mmoja wetu, alijiweka katika kiwango cha chini kabisa. Alijifanya kuwa mtiifu kwa kutotenda dhambi hata kufikia kifo cha kimwili juu ya mti kupitia mikono ya wazungu na damu mchanganyiko. Ndio maana pia Loba alimtukuza kwa enzi mpaka mahali pake pa asili karibu na wapili. Jina lao likiwa katika agizo kuu la vitu lilikuwa, liko na litaendelea kuwa bora kuliko kila jina lingine. Katika Biblia za kisasa ndani ya kitabu cha Wafilipi watawaambia kwamba Yesu aliposhuka duniani alifanya kile alichotakiwa kukifanya akamaliza, alafu Mungu akamwinua kwa kumpa jina lililo juu ya majina mengine yote, na wanasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipate kukunjwa, na wale ambao ni kondoo zao watasema amina, haleluya, n'importe quoi, bila hata kupenya uongo ulio nyuma ya andiko hilo. Tutaingia kidogo namna gani huyu anayeita kwamba ni Yesu wenu, ambaye mnasema kwamba ni Mungu mwenyewe, na kwamba huyo Mungu ana jina kabla hajaja, halafu anashuka duniani kama mwana akapewa jina la Yesu hapa duniani, alafu wanasema kwamba Mungu atampa jina lililo juu ya malaika, jina lililo juu ya majina yote, ili kwa jina la Yesu hata malaika hao wakunje goti. Hamuoni kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa? Hamuoni kama ni mchezo ambao wanachezea watu? Hamuoni kama kuna comedy ambayo inapitika hapa bila nyinyi kujua, ndugu zangu? Yesu kabla ya kushuka, kwa mujibu, kwa mantiki ya watu, Alikuwa na jina, si ndio? Kabla ya kushuka alikuwa na jina kulingana na Biblia ya kisasa. Na wakati anaposhuka anachukua hali ya mtu za mwanadamu, anafanya kila kitu anamaliza, alafu anapaa. Sasa baba yake anampatia jina lililo juu, na hilo jina wanasema ni la Yesu ambalo amelipata hapa duniani. Sasa ina maana kwamba jina ambalo amepewa hapa duniani limeshinda jina alilokuwa nalo kabla hata hajashuka. Au kama ni mchezo ambao wanawachezea ndugu zangu. Kabla ya kushuka alikuwa na jina. Sasa amemaliza kila kitu, amerudi, amepewa jina hapa, na hilo jina ndio litakuwa kuu kuliko majina yote ambayo yako katika mbinguni, aiza sehemu zote. Ina maana kwamba jina la Yesu ambaye amepewa hapa duniani limekuwa na nguvu kuliko hata jina alilokuwa nalo kabla hata hajashuka. Amoni kama kuna jambo ambalo aliko hata sawa. Na amkeni ndugu zangu, amkeni, amkeni ndugu zangu. Hilo jina ambalo wanaita la Yesu, mnaweza mkaangalia video ipo, eh? Kuna watu ambao walibeba hilo jina kabla ya Yesu ajaje katika Agano la Kale. Yapo video imo, mnaweza mkatazama, ipo kwenye YouTube hapo. Kuna watu ambao walipewa hilo jina Yesu. Hata katika ukoo wa huyu Yesu kuna mwingine ambaye aliitwa Yesu kabla ya Yesu hajapewa hilo jina la Yesu. Maana mnapoongelea kuhusiana na Yoshua, tafsiri tofauti ni Yesu, ikiwa mjui pia. Kuna watu ambao walibeba hilo jina na walifanya mambo mabaya na hilo jina. Na hata baadaye mnajua kuna wengine ambao wanaitwa Ba Yesu, Bar Yesu, mambo kama haya, walikuwa ni wachawi. Na hilo ndio litakuwa jina ambalo litakuwa, yani ni jina ambalo kila mmoja akiomba sijui hilo ndio litakuwa watu. No, fungueni macho ndugu zangu. Sio muda tena wa kulala, hapana, ni muda wa kuamka. Alafu Esombe anaendelea kusema, ndipo wale wote walio katika agizo kula vitu, wale wanaojulikana walio katika astrali na duniani, hata mahali pa kukaliwa na watu ambapo hakujagunduliwa na mtu aidha na watu, huanguka kiroho kwa magoti yao wakati wanaposikia jina lao. Na kila ulimi utambue na ushuhudie kwamba Jokisabe na wapili ndiyo ukuu wote. Haya maneno mnaweza mkayasikia wapi? Uwepo sio kuwepo, ukuu wote ni mambo ambayo ni kwa wengine ni kitu gani ambacho kipo? Ukuu wote. Kudumane Mula sura yake 23 mstari wa 11 hadi 15 nasema, Jokisabe asema tena, wa pili na mimi ndiyo nuru iliyo juu ya yote. Yeye na mimi ndiyo ukuu wote. Wakati wa kuzaliwa na utangulizi katika hali inayoonekana sisi tupo. Wakati wa mpasuko, yani mauti, wa hali inayoonekana na ule wa kiroho utatukuta humo. Anayejulikana aliye karibu yangu yuko karibu na moto unaowaka, na aliye mbali nami yuko mbali na ufalme usioonekana. Ole kwa mwili ambao hutegemea nafsi tu, ole kwa nafsi ambayo hutegemea mwili tu. Majina ya vitu vinavyoonekana na vile visivyoonekana ambavyo wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko hutoa, yana uzushi mkubwa, kwa sababu hugeuza asili yao ya asili na ya kiroho kutoka kwa chanya kuelekea ukanushaji. Oh, Biblia Kalatambale, kitabu cha kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, dini zote ambazo zipo katika dunia hii, dini ambayo wewe ndugu yangu unapatikana, ujue dini yako ni ya uongo, eh? Haijalishi ni nini. Mbona wanasema amani, wanasema tuache dhambi? Ndugu yangu, msingi umehoza, msingi umehoza, uongo mtupu. Maana dini ni upinga ukweli, dini ni kifo cha kiroho. Kwa hiyo mnatoa nguvu zenu ndugu zangu kwa vitu ambavyo havina umuhimu wowote katika maisha yenu. Dini ambazo zimeundwa na wabaguzi wa rangi, wakoloni ambao wamekuja wameweka babu zenu, baba zenu katika wanakuja na mambo ya ajabu, Wanawafunga, wanafanya kila wapendalo, kuwapeleka katika utumwa hao hao, hata bila msamaha, na hatuna haja ya msamaha. Wanawaletea kwamba wanaleta Biblia ili wewe uende mbinguni, uende kuingia katika paradiso yao. N'importe quoi, hautaingia sehemu eh? Hizo ni paradiso zao wenyewe. Hilo alikuhusu wewe mtu mweusi eh? Sikiliza kwa makini, na sio mweusi tu, na wewe mzungu wa damu mchanganyiko ambaye unakubali ukweli huu. Ondoka katika hiyo hali, ondoka, kwa sababu ni mambo ambayo walikuja kuweka ili watu wakufe kifo cha kiroho. Ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, amka. Esombe 39 mstari wa 15 hadi 20 nasema, kwa hiyo wapendwa wangu, kwa kuwa mnasikiliza siku zote, endeleheni hivyo, kwani ni mudii kama neno anayetenda ili kuzaa ndani yenu nia na tendo kulingana na udhihirisho wa neema ya Loba. Fanyeni mambo yote sawasawa na neno, bila manunguniko wala kusita, ili mpate kuwa bila lawama, safi kati ya kizazi potovu kilichoharibika cha wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko, ambao kati yao mnang'aa kama mienge katika hali inayoonekana. Hey, Loba, kwa kubeba neno la uzima. Na ningeweza kujisifu siku ya kiroho ya Joki Sabena ya wapili katika hali isiyoonekana baada ya utimilifu mkuu ya kutokimbia wala kuangaikia bure. Nanyi pia furahini ninyi nanyi na furahini pamoja nami. Hayo ndiyo maneno ya Esombe ambayo watabadilisha, watasema Paulo wa Tarso. Angalia dini hizo, wanapambana wao kwa wao, hakuna umoja, hakuna upendo, hakuna chochote ambacho kinasemekana kwamba mambo ya kiroho. Dini na mambo ya kiroho ni vitu viwili tofauti, vinakinzana. Esombe anaendelea kusema jihadharini na mbwa, ndani ya mabano wazungu na damu mchanganyiko. Jihadharini na watenda mabaya, ndani ya mabano wasioanzishwa. Jihadharini na wale waliotahiriwa kwa uongo, ndani ya mabano wasioanzishwa waasi. Ndio maana kitabu cha Uonja ambayo wanaita Isaya sura ya 54 mstari wa 10 hadi 11 nasema, na wanatenda kama mbwa, yani ndani ya mabano wazungu na damu mchanganyiko katika matendo yao, wakali wasioshiba, wote hufuata njia yao wenyewe, kila mmoja kulingana na maslahi yake mwenyewe hadi wa mwisho. Wanasema, njooni, tutaleta divai na tutakunywa vileo vikali, tutafanya vivyo hivyo kesho na mengine zaidi. Na mstari wa mwisho za kitabu cha mwisho ambaye ni Esombe tu 39 mstari wa 21 inasema, kwani na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa sababu ya ubora wa ufunuo wa ujuzi wa neno la Loba, ambao kwa ajili yake nimekataa kila kitu na kuyahesabu kuwa ni uchafu na ubatili, ili kupata longe la bwindea, ili kupata longe la bwindea, yani uzima wa milele. Ndugu zangu, nikupenda kusema kwamba kama ulivyoona tema ni unyenyekevu na ukuu wa Joki Sabe ambaye ni Kristo wa kweli, yaani namna alivyokuwa, alitoka nje ya uwepo sio kuwepo, ambapo hana umbo lolote, akaja akaingia katika umilele, akapata wazifa ambapo tukasema akachukua mwili humo sasa, na huu mwili ndipo akaanza kushuka kidogo kidogo, lakini yeye ambaye yuko nje ya uwepo sio kuwepo, hawezi kuenea katika umilele, yuko nje ya umilele, hana haja ya uzima, yuko nje ya uzima, hana haja ya uwepo, yuko nje ya uwepo. Huyu tunasema ni Joki Sabe, Kristo wa kweli, ambaye alikuwa ni mweusi, ndugu zangu. Na muone unyenyekevu, mtu wa namna hiyo amekuja hapa ili kuokoa kwanza watu weusi, majambazi ambao hawana furaha na kuona rangi nyeusi, wanabadilisha historia, wanaleta mambo mengine ili kusema nao haiwezekani mtu mweusi kuwa na uwezo wa namna hiyo, haiwezekani, hata tubadilishe historia yao. Na kweli wakabadilisha, wakatuletea hiki kiumbe chao kizungu ambacho ni nywele ndefu na macho ya bluu, na walio wengi wanasema wameokolewa kwamba wataenda paradiso. Paradiso mtaenda hata siku moja. Hayo mambo yote mnayofikiria ondoweni katika akili, hayapo, hayapo, yanabaki katika mawazo yenu tu, ndugu zangu. Kwa hiyo Ukweli ndio huu ambao uko hapa mbele yako, ukweli ambao unajionyesha. Hauna haja ya kuhangaika tena kwenda huko na huko na huko. No, sikiliza, tafakari, chunguza, na utaona kwamba ukweli ndio huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili. Luba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.